Habari muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Hapa ni rafiki yako kocha Dr. Makirita Amani, mkufunzi wa biashara, mshauri, mwandishi wa vitabu na pia mkufunzi wa mauzo. Leo hii nataka jadiliana na wewe kuhusiana na kitu kimoja muhimu sana kwenye biashara ambacho ni thamani ya maisha ya mteja kwenye biashara yako. Hivyo hivyo unaweza kuwa unauza kitu ambacho unakiuza shilingi 1000 na faida unapata shilingi 100. Sawa. Unauza 1000 unapata faida shilingi 100. Alafu mteja akana kuzingua zingua hivi. Alafu anaona kama kwanza wewe mwenyewe kitu cha shilingi 1000 tu afu 100 yenyewe unasumbua nayo. Kama vipi? Nenda bwana. Sawa. Ukipiga hesabu zako kwamba mteja kusumbua shilingi 100 yake bwana. 1000 nitoe hapa. 1000 nikatishe kwenye simu yangu nende kwa 1000 hiyo. Unaweza ukaona ni shilingi 1000, lakini leo nataka kuonyesha kwamba 1000 hiyo inaweza ikawa milioni 1. Sawa. Kwa hiyo tunaita thamani ya maisha ya mteja kwenye biashara. Sasa iko hivi, tunachokiangalia kwenye thamani ya maisha ya mteja kwenye biashara ni muda wote ambao mteja anaweza kanunua kwenye biashara. Sawa? Kwa hiyo angalia kwa mfano mteja ananunua mara ngapi? Sio mteja bana ananunua 1000 kila siku. Sawa? Ananunua 1000 kila siku. Alafu anaweza kanunua hata mamiaka 10. Sawa. Kwa maana 1000 kila siku, maana kwa mwezi huyu mtu ananunua shilingi karibu shilingi laki elfu thelathini. Sio? 30 kwa mwezi. Kwa mwaka ananunua karibu 300,000 na miaka 10 milioni 3 na huyu mtu huyo. Sasa uko na 1000 sasa tunazungumzia milioni 3 na ina maana sasa kwamba huyu mteja kama ataendelea kununua kwako kwa jinsi anavyonunua, kwa kipindi chote ambacho anachokiuza, anakuingizia wewe fedha nyingi na faida nyingi pia. Kwa hiyo hata siku moja usimwangalie mteja ukasema 10,000 yako, 1000 yako, 5,000 yako. Hapana, angalia huyu mteja anaweza kanunua kwa muda gani kiasi gani. Sio wewe ni kinyozi, fundi kinyozi, na vinyozi ni mafundi. Sasa ndo mafundi wa kweli, kwa sababu hawezi kudanganya kichwa chako. Anafikiria nayo kinyozi. Kama unamnyoa mtu, huyu mtu atanyoa maisha yake yote. Kama mimi nitanyoa mpaka siku nakufa. Ina maana kama naenda kunyoa mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi au mara moja kila wiki. Ina maana huyu mtu akinihudumia vizuri, nitanyoa kwake kwa kipindi chote ambacho labda anapatikana kwenye hilo eneo. Niko eneo moja nipo. Sasa ina maana akiniona kwamba labda unakuja na 5,000 yako, 2,000 yako unasumbua nayo, atakosa mamilioni ya pesa kupitia mimi. Kadhalika kwa wauzaji wa vyakula, biashara yote ile, hata jeneza, unasema kwenye jeneza huwezi kufanya biashara. Anayenunua jeneza sio aliyekufa, unajua. Wanunua ndugu zake, na hao ndugu na ndugu wengine, si ndio? Nao pia watapata na hiyo hali. Kwa hiyo muangalie mteja wako kwa muda wote akinunua, atakuingizia kiasi gani. Hiyo ndio thamani ya maisha ya mteja kwenye biashara yako. Na hii namba izingatie sana, sababu ndio ambayo itakutoa kimaisha. Lakini la msingi na muhimu zaidi sasa, na ambayo ninafurahisha zaidi sasa, ni kwamba yeye ni mmoja. Vipi akimleta mwingine, akimleta rafiki yake, akimleta ndugu yake, akata watu wengine watano, utakuwa wapi? Akileta watu watano nao wanunue kwako, ukamhudumia vizuri, akafurahi, akasema ah, nafasi kununua kwako, akaleta watu wengine watano, utakuwa wapi? Utakuwa mbali sana. Unaweza kuona kwa nini rafiki hizi biashara rahisi lakini tunazifanya kuwa ngumu, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunavipuuza kwenye biashara. Tunaangalia hapa, tuangalie mbali zaidi. Yaani unaangalia kwamba bwana usisumbue kama hivi, ondoka na 1000 yako, ondoka na 2,000 yako, ondoka na hapana. Huyu mtu anaweza kanunua kwa muda mrefu sana. Na akinunua kwa muda mrefu ataingiza faida ambayo ni kubwa. Lakini pia anaweza akaleta watu wengine na wakanunua na wengine wakanunua, ndivyo ambavyo unakuza biashara yako. Lakini haimaanishi kwamba utachukua kila wote wakawa wateja wako. Kuna wengine of course inabidi uachane nao, labda sio wateja ambao wanaelewa, labda wanaona kwamba wanahitaji sana biashara kuliko wewe, hao ni sahihi kuachana nao. Lakini kwa wateja wengi ambao wako vizuri, wananunua kwa wakati, wanalipa kwa wakati, wanaelewa thamani unaitoa, nenda nao vizuri kwa kipindi chote ili wauzie wao, lakini pia walete watu wengine wa biashara nao uweze kuwauzia. Rafiki, karibu kwenye huduma ambayo unazitoa. Kuna vitabu vizuri kama unavyoona, Mtaala wa Utajiri, Chuo cha Mauzo na vitabu vingine vizuri sana. Lakini pia kuna mafunzo ya mauzo kwenye programu yetu ya Chuo cha Mauzo, programu bora kabisa ya mauzo ambayo inawaandaa wauzaji bora kabisa kwa kutokea. Lakini pia kuna ushauri wa biashara, ushauri na usimamizi wa biashara, yaani na kusimamia mpaka hiyo biashara yako ifanikiwe. Yote hayo utayapata Kwa kuja kwenye huduma ambayo tunazitoa. Tuwasiliane kwa simu namba 0752 977 170, 0752 977 170 na utapata huduma hizi. Asante, nakutakia kila la heri.